Kikita e, ZOKIKITA e, ZOKIKITA e, ZOKIKITA e.
Hili ni zoezi la utayari dhidi ya dharura za kikemikali na kimionzi Tanzania. Hili ni zoezi la utayari dhidi ya dharura za kikemikali na kimionzi Tanzania.
Oh, asante.
Asante Tume ya Nguvu za kwa kutuandaa kukabiliana na majanga.
Asante. Oh, asante.
Asante Ofisi ya Mkemia Mkuu Kutuandaa kukabiliana na majanga.
Wa serikali.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua kwenye historia yako wewe ni mwalimu, lakini naamini haujawahi kukutana na msamiati ambao Profesa Lazaro Busagara na taasisi yake ya Atom ametukopesha kwa wiki hii. ZOKIKITA. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili ni zoezi la utayari dhidi ya dharura za kikemikali na kimionzi Tanzania. Mheshimiwa, sio mimi tu, zaidi ya taasisi 15 tumepatiwa mafunzo na tumeandaliwa katika utayari huo, ili inapotokea dharura za kimionzi na kikemikali, kibaiolojia, kinyuklia, kuwe na njia sahihi ya kukabiliana na changamoto hizo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kuelewa umuhimu wa zoezi hili, tunakushukuru sana.
Oh, asante.
Asante Tume ya Nguvu za kwa kutuandaa kukabiliana na majanga.
Asante. Oh, asante.
Asante Ofisi ya Mkemia Mkuu kwa kutuandaa kukabiliana na majanga.
Wa serikali.
Kwa niaba ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inayoongozwa na kaka yangu Profesa Adolf Mkenda na Katibu Mkuu dada yangu Caroline Nombo na watendaji wote wa wizara, tunasema asante kwa kutia saini nyaraka mbili muhimu: mpango wa kitaifa wa kukabiliana na vitisho vya kikemikali, kibaiolojia, kiradiolojia na kinyukilia, na mpango wa kitaifa wa kujiandaa na kukabiliana na dharura za kinyukilia na kiradiolojia. Tunasema asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nyaraka hizi za kibaiolojia, kiradiolojia na kinyuklia ni muhimu kwa taifa letu na serikali kwa sababu zinafafanua vipaumbele vya nchi katika kuzuia, kutambua na kupunguza hatari za majanga pindi yatakapotokea.
Oh, asante.
Asante Tume ya Nguvu za kwa kutuandaa kukabiliana na majanga.
Asante. Oh, asante.
Asante Ofisi ya Mkemia Mkuu kwa kutuandaa kukabiliana na majanga.
Wa serikali.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama utakumbuka mwaka 2019 ulipokuwa Arusha ukizindua maabara ndogo, ukatoa maelekezo kwa Profesa Lazaro Busagara zijengwe maabara kwenye mikoa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba sasa nikupe mrejesho. Kwa upande wa Zanzibar zimejengwa maabara na ofisi vimekamilika tena vya ghorofa, imebakia kuzinduliwa tu. Arusha tumejenga jengo kubwa na maabara ya kimataifa, Afrika Mashariki na Kati hakuna mfanoe. Kule Mwanza imejengwa maabara na ofisi, imebakia uzinduzi. Kule Dodoma tumeshajenga ofisi na maabara ya ghorofa, tumeshahamia, imebakia kuzinduliwa tu.
Oh, asante.